Naam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, ba'd. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala nafa'ana bi ulumihi. Tunaendelea na miamala katika hadithi za miamala. Miamala kama tulivyosema ni kule kutendeana kati ya mtu na mtu, kuuza, kununua, kuwazima, kuwazimisha, kukodi, ijara, shirka, ndoa, vitu vinafanywa mtu na mtu, tunaita miamala. Na tumesema dini kwa asilimia nyingi, karibu 90 na kitu, imebebwa na hii miamala. Isipofanywa vizuri na Muislamu miamala hii, basi dini hana mtu huyo. Sehemu ndogo iliyokuwa kati yako wewe na Mungu basi, lakini yale matendeano yenu na wanadamu wenzako, dini imebeba sehemu kubwa kabisa. Sasa hapa anasema an Abdullah bin Umar, kutoka kwa Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma, anna Rasulullah, hakika Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, naha an bai habala alhabalati, amekataza bei. Bei ni kule kuuza na kununua juu ya kitu na kisichojulikana. Mtume amekataza. Upande mmoja kuna kitu cha kuonekana na upande mwingine kitu hakionekani. Mfano kama vile habari la habalata, kuuza kitu kinachoonekana na mtoto wa matumboni, mfano mimba. Wakana bai'a, ilikuwa bei hiyo yatabayauhu ahlul jahiliya, wakiuza wakifanya hilo zama hizo za kijahili. Inakuwaje? Kana rajulu, anakuwa mtu yatabayau jazura, anauza yeye ngamia lile kubwa kongwe lile, anauza ila an tuntaja naqatu, mpaka pale atakapozaa ngamia. Akishazaa, thumma tuntaja, kisha atanufaika, atafaidika, allati fi batniha, kile kilichomo tumboni mwake. Inakuwaje? Wewe unakwenda kuuza, maana bei ya zamani kama tulivyozungumza ni kubadilishana. Wewe unapeleka hiki, yeye anakupa hiki vitu. Hizi pesa zimekuja leo, wewe unataka nguo, unatoa pesa. Lakini zamani wewe unaweza kupeleka mchele akakupa sukari yeye dukani pale, alafu ule mchele yeye anauza. Unapeleka ufuta au mta au kitu gani, unapata ndama. Sasa hapa huyu anasema yeye amekwenda kuuza ngamia likongwe kubwa kabisa, kwa kutaka nini? Mimba iliyo matumboni mpaka azae, alafu yeye ndio achukue ile ndama. Mtume anasema biashara hiyo haifai, amekataza. Maana unaposema mtoto wa matumboni anaonekana, lakini wewe unayo ngamia ndio umempelekea kule, haifai, kwa sababu ishabainika mbele huko mtakuwa hamtopatana nyinyi, hiyo bei hiyo biashara hiyo.
Mtazozana haimaliziki bure. Na Uislamu au sheria ya dini ipo kwa ajili ya kuondoa migogoro. Kila ukiitazama sheria ya dini hakuna mgogoro hata mdogo, labda ni nyinyi wenyewe tu mwanzishe mgogoro, ima pengine mtakuwa hamjui au mna kusudi mnaanzisha mgogoro. Sasa hapa kishakataza Mtume sallallahu kwa sababu yeye kama hakuzaliwa, wewe unataka ngamia gani? Azaliwe jike. Sasa kama hakuzaliwa au akizaliwa amekufa, unaanza mgogoro. Kwa hiyo biashara hiyo haipo, isipokuwa kama unaweza kufanya, unampelekea ngamia huyo mkubwa uliosema wewe, alafu yeye anakupa huyo ngamia ndapo huyo hapo, ishaonekana yule, mnapeana, huna tatizo. Sasa hilo hata mifano hiyo leo unaweza ukaifananisha kwa chochote kile, ili mfumo huo haufai. Anna Rasulullah, Mtume Mwenyezi Mungu naha an bai habalati, kuuza kitu na mtoto wa matumboni. Kitu maana yake hiki kinachoonekana. Wa kana bai'a yatabayauhu ahlul jahiliya, biashara hiyo ndio ilikuwa inafanywa na watu wajinga zama zilizopita hizo nyuma huko kabla ya Uislamu. Kana rajulu, ilikuwa mtu yatabayau jazura, anauza ngamia. Jazura pale ngamia ni kongwe, imezeeka kabisa. Ila an tuntaja naqa, ili hapo wewe uje kupata ngamia mpaka hapo atakapozaa huyo ngamia mwenye mimba, wewe ukachukua ule mtoto sasa. Thumma tuntaji, kisha atanufaika fi batniha allati fi batniha, yule aliyo tumboni. Huyo ndio atakayechukua wewe, yeye amechukua lile ngamia kubwa lile. Sasa kilichokatazwa hapo Mtume ule kusubiri mimba, hiyo tukakataza, ni kitu hakijulikani. Lakini umepeleka ngamia na ngamia mwingine yuko pale, hii sio tatizo. Sheria kama inavyosemwa, kazi yake ni kuondoa mgogoro, mzozo. Ipo sheria kwa ajili ya kuondoa mizozo, ugomvi, hata mirathi. Hii mirathi watu wanajitakia kugombana kwenye mirathi, kwa sababu Mungu kashapanga kabisa, mtu akifa wale warithi wake, huyu anapata hiki, huyu anapata hiki, finish. Sasa vipi unatokea mgogoro na kitu kishapangwa? Watu wanataka mgogoro, hizo sheria. Na kugawana sio lazima. Kwa hiyo kugawana, kishapanga Mungu kisha kupangieni hii kuondoa mgogoro, lakini kule kugawana sio lazima. Nyinyi pengine lillahi alhamdu, mmerithi nyinyi kwa baba yenu, baba yenu alikuwa na uwezo mkubwa, na nyinyi watoto mna uwezo mkubwa pia vile vile. Mkaamua tu kwamba bwana, sisi ndio tuna uwezo, imani tutoe sadaka mzee zote hizi. Inawezekana wala mkugawana na mnatoa mnamtolea sadaka mzee wenu, au katika ukoo nyinyi, katika ndugu zenu mmoja hali yake si nzuri, lakini nyinyi mliobaki wote, kila mmoja ana uwezo. Bwana huyu si ndugu wetu huyu, si hana kitu, sisi bwana, si kama ana uwezo wake bwana, yule hana, basi mkipatana mnampa yule, maneno kwisha.
Si lazima kugawana. Mnampo mmepatana nyote kumpa ndugu yenu yule ambaye hali yake si nzuri, nyinyi mnao uwezo. Sheria kazi yake kuondoa mgogoro. Sasa watu hawafuati sheria, ndio kwa maana migogoro mingi, hawafuati Uislamu. Babu nahyi an bai thamara qabla budui salahiha, kuuza matunda kabla hayajaivya. An Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma anna Rasulullah naha an bai'i thamarati, amekataza Mtume kuuza matunda hatta yabdu salahuha, mpaka yadhihiri kuivya kwake. Yashaivya ndio unamuuzia mtu kule shambani kule, mtu sasa atakuja kununua mpaka yaivye, isije bado kokwa ndogo ndogo kama hivi hata hujajua itakuwaje, mtu anakuja kununua. Na halbaia hili amelikataza kwa mnunuzi, muuzaji, wal mushtari, na anayenunua pia amekatazwa. Usinunue wewe machungwa umeyakuta yako namna hii au maua tu, mpaka ya hivi. Alafu sasa mnapatana, kwa sababu mbele huku kutatokea tatizo. Umeona huku mpango huu huko kwenye machungwa humu, si embe, wanafanya hivi. Na hapa inaposema kwamba Mtume amekataza, hajasema haramu, basi ni maana tahrimu, maana ni haramu biashara hiyo. Chungwa hata iweje, nasubiri msubiri mpaka ameivya, sasa kiasi cha kuliwa. Sasa mnapatana, haya tupataneje? Mimi nitachuma machungwa yote haya, alafu tutahesabiana moja kiasi gani, sawa? Au haya tutakadiriana tu hapa kiasi gani mtakapopatana. Unaona, ni biashara nyingi sana kwa wakulima hizo na watu wa mjini. An Anas bin Malik radhiallahu anhu anna Rasulullah naha an bai'i thimari, amekataza Mtume salama kuuza matunda. Matunda hapa ni haya ya matunda haya, tende, zabibu, machungwa, nini sijui, embe, hata tuzha, mpaka yaive. Qila wama tuzha, qala hatta tuhammar, hatta tuhmarra, mpaka yatie wekundu kama yale matunda yale yana rangi ya kikomaa yanakuwa mekundu, au tusaffar au tusfar farra, au yatie kimanjano kama yale matunda yakikomaa yana rangi ya manjano. Mfano machungwa likikomaa unajua bwana, likiwa bichi unajua. Tende kadhalika. Si ruhusa kuuza wewe muuza mnunuzi nani mwenye shamba lako huruhusiwi. Lakini sasa leo sasa hivi wakati mwingine embe zinahitajika hata bado changa, wanapeleka viwandani, sio wanataka kufanya jambo gani, sio kufanya achari, sio siki huko, sitaki, sio lazima mpaka yaive, kwa sababu mapatano hayo kama mtapatana halafu yeye anachuma pale pale, hata ikiwa machanga haina tatizo, kwa sababu ndivyo ulivyopatana na ndivyo atakavyoyachukua vile.
Lakini akisubiri ya hivi na umempa hela leo bado madogo kidogo, unaweza kutokea mabadiliko hapo ya aina yoyote. Unaona hapo? Lakini embe hataki za kuiva, hataka kama ziko namna hii bado mbichi, napatana na chuma naondoka, maneno hivi hamna tatizo. Qala, akasema mmoja, araaita, unaonaje wewe, idha manaa Allahu thamarata, kama atazuia Mwenyezi Mungu matunda. Wewe umenunua vitunda vidogo vidogo kama hivi, hayajakomaa yale machungwa yako kama hivi. Sasa Mungu ameshayazuia sasa, hayakupata, hayakukomaa, yamepata balaa. Bima yastahilu ahadukum mala akhihi, kwa jambo gani litahalilisha mmoja wenu mali ya ndugu yake? Kwa lipi? Mimi nishanunua machungwa kidogo kidogo kama hivi, kabla hayajakomaa vimepita balaa, vitunda vimezinyaa. Je, huyu aliyochukua mali ya pesa itakuwa halali? Naona hapo. Kwa hiyo haifai mpaka machungwa, embe, si kitu gani imeshafikia hatua ya kuliwa, napatana muda ule ule kishanunua, yeye anaondoa matunda yake, anakubakishia miti yako. Lakini kwa masala ya kwamba ananunua madogo madogo alafu aache hapo, hairuhusiwi. Lakini akinunua alafu akiamua kuyakata, hachukue, hakuna tatizo. Ule kubaki kwako wewe ambapo ushachukua pesa, likija balaa ile pesa itakuwaje? Wewe ushakula hela tayari. Matunda sasa, machungwa yale yamesinyaa sasa, sijui imekosa mvua, imefanyaje, itakuwaje? Unaona hapo unaanza ingia mgogoro. Sheria haitaki matunda yale yaive kabisa sawa sawa, anakuja mtu mnapatana. Hata muhogo sasa hivi kuna watu wanakwenda kuchimba mihogo vijijini, unaona shamba hilo, tupatane ni ile majuhudi, biashara ile isiyojulikana, kwa sababu wewe hupatani ile miti, unapatana kilichokuwa ardhini, ile mihogo. Sasa unaijua hivi ikoje hapo chini ile. Sasa unauza kitu na kisichojulikana ni haramu. Chimba mhogo wote tayari, huu hapa. Sasa unaomba bwana, mimi nitajaza hii mahala hapa, pakijaa hapa kiasi fulani, wenyewe wanaita nini sijui, mhogo unauona huu hapo sawa, lakini mhogo uko kwenye ardhi halafu yeye mnapatana, kuna mawili, kupata hasara wewe au apate hasara mkulima. Sheria haitaki hilo, bei ya udanganyifu hiyo, unauza kitu na kisichojulikana. Haya mambo tunaweza tukayafanya sisi kama Waislamu bila kusukumwa. Muda wako umesoma Uislamu, umeelewa hili halifai, biashara hii haifai, unaacha. Mimi kupatana kwa hili miti niione namna hii haiwezekani. Chimba mhogo, utapatana mhogo. Hapa mimi haiwezekani bwana, tupata nini? Basi hiyo ni haramu, sheria imekataa. Basi unaondoka. Lakini huko anasema hivyo leo, kwa hiyo sheria imekuja itumiwe, sio mpaka tusubiri dola. Dola iko wapi? Hii dola kama dola nyingine unavyozisikia wewe, hii Tanzania hii serikali hii ni dola pia, ya India huko ni dola, lakini Uislamu uko kwenye Qur'ani na Sunna.
Kwa hiyo mfuataji ni Muislamu mwenyewe, sio dola. Ukisubiri dola ndio ufuate Uislamu sasa, umechelewa. Iko wapi dola yenyewe? Ndio wale Hizbu Tahrir wale kila muhadhara yao wao wazungumzia dola. Sasa mbona husemi namna ya kupata hiyo dola sasa? Hizbu Tahrir nao mambo yao, kila muhadhara anazungumzia dola, dola hivi hivi. Sawa, sasa tufanyeje ndio dola ipatikane? Jibu hakuna. Kwa hiyo dola unayo wewe Muislamu mwenyewe kwa kuifuata Qur'an na Sunna na familia yako ndani ya nyumba yako, ndio una dola yako wewe. Mume wewe unaweza kusema kitu fulani mimi sitaki. Sitaki kuona kitu cha wizi. Sitaki. Kweli akili. Sitaki kuona kitu ambacho mimi sikijui humu asili yake. Na kweli akili. Unaweza anataka nini hapo? Dola ndio hiyo. Lakini nyumba hiyo wewe ndio mnunuzi wa simu zinazoporwa huko. Hapo unataka dola. Kitu usichokijua hata kilikotokea ndio mnunuzi wewe. Dola ipate wapi? Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma zidna ilman warzuqna fahma. Wa sallim ala sayyidina